Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time tunasema fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Thank you for subscribing. Asante kwa kuweka notification on. Uhondo utakaposhuka basi wewe ndio utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Naam. Baada ya ngoja ngoja ya muda mrefu, Wakenya wamesubiri sana, lakini hatimaye Barack Hussein Obama ameweza kutuma rambirambi zake kwa familia ya mwenda zake Raila Amolo Odinga, au Barack Obama ameweza kumuomboleza Raila Odinga. Inakuwaje? Wakenya wamelalama for the last 2 days. Wakenya wamekuwa wakipiga kelele, oh, sijui nini mlituambia, sijui Obama ni cousin ya Raila, oh, mlituambia Obama sijui ni Mjaluo pia, sijui anatoka Kenya, ana mizizi ya Kenya, lakini sasa inakuwaje anasahau the son of the soil? Yani of all the other people hatukuwa tunatarajia Obama anaweza msahau mtu wa kwao mashamba. Yani vitu vingi tu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii, washikaji walifika pale kucomplain na ikawa ndivyo hivyo. Lakini finally Barack Obama, sijui kama hii ni ile ni kukubali kwa pressure ama ilikuwa tu itakuja, ni Wakenya ndio walikuwa wanapupa sana. Lakini katika ukurasa wake wa Facebook kama unavyoona, Barack Obama ameweza kuandika ujumbe huu. Raila Odinga was a true champion. This is his Facebook page, the verified one, na ujumbe huu ni wake na Michelle Obama. Ukiangalia katika picha hii namna ambavyo yapo katika akaunti yake ya Facebook. Hii ndio original Facebook account yake, 56 million followers with a blue tick. Her dad, husband, former president and citizen. Akasema hivi kwenye ujumbe wake: Raila Odinga was a true champion of democracy. A child of independence, he endured decades of struggle and sacrifice for broader cause of freedom and self-governance in Kenya. Yani Raila Amolo Odinga alikuwa bingwa wa demokrasia. Na vile vile mtoto na ambaye ama mtu na ambaye aliweza kuhakikisha kwamba anapigania uhuru wa taifa la Kenya moja kwa moja, na kwa miongo mingi ameweza kupambania kuhakikisha kwamba angalabu Kenya inajitawala kivyake moja kwa moja. Na hivyo anasema time and again I've personally saw him put interest of the country ahead of his own ambitions. Yani muda na muda huwa namuona muda mwingi yeye anaweka azma zake kando, anaamua taifa lije mbele, yani taifa ni kuu kuliko mtu binafsi. Like few other leaders anywhere, he was willing to choose the path of peaceful reconciliation without compromising his core values. Yani angepambana tu na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri na haswa kuhakikisha kwamba kuna amani na uwiano bila yeye kuweza kufanya nini, kuhakikisha kwamba anashusha hadhi yake au basi tajriba ya kwake kwa vyovyote vile. Alafu kisha anazidisha na kusema through his life Raila set an example not just for Kenyans but across Africa and around the world. I know he will be missed. Michelle and I send our deepest condolences to his family and the people of Kenya. Ndipo hapo yani najua aliweza kuigwa na wengi tu katika Kenya na hata bara Afrika na ulimwengu mzima, na tutamkosa sana. Yeye Barack Obama na Michelle wanatuma rambirambi zao kwa familia na watu wa Kenya kwa ujumla. Mwisho wa ujumbe wa rambirambi wake Barack Hussein Obama, alafu kisha akaweka picha moja bomba sana hii hapa moja kwa moja yeye pamoja na Ida Odinga na Raila Amolo Odinga kipindi hicho tu moja kwa moja walipopatana na kupiga picha hii moja kwa moja, na hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa njia iliyo sambamba. Huyu ni Barack Hussein Obama moja kwa moja. Lakini je, mafans wanasemaje kwenye comment section? Atakuwa tunajaribu kuangalia angalia baadaye baadaye jinsi mafans wanasema, hususan wa Kenya, baada ya kuweza kumshirikisha Barack Hussein Obama kufanya vile na akafanya. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, fanya kusubscribe, weka notification on, uhondo utakaposhuka utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Baadaye tutakuwa tunarejea na video nyingine kwenye comment section. Wa Kenya wamewaka pale, wanasemaje? Subscribe ili uweze kupata uhondo wenyewe baadaye.